Mpira wa miguu duniani sasa hivi umekuwa ni moja kati ya kazi ambayo inaingiza pato zuri kwenye mataifa mbalimbali, lakini pia unaingiza pato binafsi la mchezaji husika pamoja na kujikimu yeye pamoja na familia yake. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao pia wanalipwa pesa ndefu zaidi ulimwenguni ni almost kama wachezaji 7 hivi 8. Lakini kwa leo naomba nikuletee hii listi nzima ya hawa wachezaji ambao pia ni ghali zaidi duniani. Of course wachezaji hawa wanacheza vilabu vikubwa duniani, ikiwemo PSG, Madrid, ikiwemo Manchester United na vilabu vingine. Kwa hiyo ambatana na mimi mtazamaji wa Kiswahili TV kufahamu wachezaji ambao pia ni ghali zaidi duniani. Endapo ukitumia pesa hizo unaweza kuwatoa kwenye klabu zao na kuweza kuwasogeza kwenye klabu ambazo pia wewe unatamani wasogee. Yaani kwa mfano kama mchezaji kumnunua katika klabu ya Manchester United na uweze kumleta katika klabu ya kikosi cha Young Africans au Simba Sports Club au Mtibwa Sugar na kadhalika. Umeona? So karibia hapa tutazame wote listi hii ya wachezaji ambao pia wameweza kubarikiwa kwa uchezaji wao mzuri, that's why wamekuwa ni wachezaji ghali zaidi duniani. Namba 1 anaitwa Kylian Mbappe, ana zaidi ya au unaweza ukatumia shilingi bilioni 496.6 za Kitanzania kwa ajili ya kumchomoa sehemu ambapo alipo au katika timu aliyopo. Namba 2 ni Erling Haaland, anakipiga katika klabu ya Manchester City, na katika klabu ya Manchester City unaweza kumtoa kwa takribani pesa za Kitanzania bilioni 496.6, the same as Kylian Mbappe. Na kwa upande wa Jude Bellingham, na yeye unaweza ukamtoa katika klabu yake kwa Tanzania shilingi bilioni 496.6. Vinicius Junior ameshika nafasi ya 4, yeye unaweza ukamtoa katika klabu yake kwa pesa za Kitanzania bilioni 413.8. Bukayo Saka kutoka klabu ya Arsenal, washika mitutu hawa, unaweza ukamtoa pale katika klabu ya Arsenal kwa pesa za Kitanzania bilioni 331.1. Jamali Musiala unaweza kumtoa katika klabu yake kwa pesa za Kitanzania bilioni 303.1. Phil Foden kwa upande wake yeye katika klabu yake unaweza kumtoa kwa pesa za Kitanzania shilingi bilioni 303.1. Hii ni the same kama Jamali Musiala. Kwa hawa ni wachezaji ghali zaidi duniani kama endapo ukijaribu kuwatoa katika klabu zao na uweze kuwasajili katika klabu ambayo wewe unatamani waende au katika klabu yako wewe kwa ujumla. Hizi ni taarifa za kimichezo na update za kimichezo. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Simon.